بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442، katika darsa ya risala Alamatu as-Saa'ati as-Sughra wal-Kubra للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulifikia katika alama ndogo za kiyama, alama ya 10, qat'ul arham, watu kukata kizazi. Miongoni mwa alama za kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja jambo la kukata kizazi. Pamoja na kuwa jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika kitabu chake kwa maneno makali sana, lakini mpaka leo na limekithiri sana watu kukata kizazi kwa sababu zisizokuwa na msingi wowote, kufikia hali mpaka wengine ndugu ndugu kwa baba na mama wakakatana, kama wanavyosema kufa kutozikana. Mmoja aambiwa ndugu yake amekufa, asema si ndugu yangu, ndugu yake kwa baba na mama. Ukiangalia chanzo cha wao kukosana ni dunia, wala hakuna msingi wote wa dini ambao umewapelekea wao kukosana. والله سبحانه وتعالى يقول: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Mwenye kukata kizazi ni mal'un, amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amefukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na makamio makali haya aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, leo mtu aona ni jambo dogo sana, hazungumzi na ndugu yake, hata akaelezewa kwa namna gani hataki kuelewa. Wala usishangae mtu na ndugu yake, mtu na mzazi wake, aweza kumkata mzazi wake asiende kumtembelea wala. Na sio lazima uwe umekasirika. Kukata kizazi sio lazima mmekasirikiana. Hata wewe kutojishughulisha na ndugu zako, kuwajulia hali zao, pengine mzazi wako ukamwacha mwezi mzima, hata simu pia umpigii kumjulia hali, huku kukata kizazi, pamoja na kuwa pengine hamkukasirikiana, lakini kule kutounganisha kile kizazi kwenyewe tayari ni jambo la hatari sana. Kadhalika walfuhshu wattafahushu, alfuhshu wattafahushu wa huwa kullu ma yustaqbahu min alakhlaqi walkalam, kila jambo ambalo ni baya katika matamshi na katika tabia yaingia katika alfuhsh wattafahush, qubhu almaqali wa sayyi'u alaf'ali wa idharuha, maneno machafu na vitendo viovu, na hivi kudhihiri mpaka watu wakaviona ni sawa tu, ni katika alama za kiyama. Alama ya 12, wa takhwinul amin wa timanul kha'in, na hii jana tuliitaja. Yule mwaminifu kuonekana ndiyo khain, mwenye kufanya khiana, na yule khain akaonekana yeye ndiye mwaminifu. Hali zikageuzwa kabisa.
Bali akaonekana yule mwaminifu ni mjinga na yule mwenye kufanya khiana ni mwerevu. Leo imekuwa watu wakisiana katika uwerevu na ujinga kwa utapeli. Yani bimaana kila mtu akiwa ni mwenye khiana zaidi aonekana ni mwerevu zaidi kuliko yule mwenzake ambaye ni mwaminifu, mpaka wengine wakafanya na istihza na wale ambao wana uaminifu. Rawa Ahmad wal Bazzar عن ابن عمرو رضي الله عنهما، عبد الله بن عمرو العاص، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أشراط الساعة. Mtume صلى الله عليه وسلم asema katika alama za kiyama الفحش والتفحش، وهو كل بذيء من القول والفعل وانتشارها. Kila maneno machafu na vitendo vichafu na kuenea kwake, fuhsh والتفحش. وقطيعة الرحم, na watu kukatana kizazi katika alama za kiyama, na watu wakatana hasa katika asri hii tunaoishi ya watu wenye tabia za ajabu sana. Kule kuingiliana baina ya watu ambao ni jamaa moja leo imekuwa ni jambo la ajabu sana. Umekuwa watu kukatana ni jambo la kawaida tu, na mara nyingi kama tulivyotaja, sababu utakuta kuwa ni dunia. Baba amefariki, amewacha mali, watoto wamerithi, wateta. Hivi mwatetea lipi wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea kila mmoja kile ambacho astahiki kupata? Lakini mimi naitaka nyumba ile na yeye haitaki hii, basi uzeni mgawanye senti. Ikiwa imefikia hali kama hiyo, uzeni mgawanye senti, si kila mtu atakula haki yake. Lakini isiwe ni sababu ya sisi kukatana kwa ajili ya dunia. Lakini haya yatakuwa na yatatokea kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika wa takhwinu al-amin wa i'timanu al-kha'in, mwaminifu kuonekana ni khain na yule mwenye khiana akaonekana ndiyo mwaminifu. Ndiyo hali ilivyo itakavyokuwa ni yenye kugeuka kabla ya kiyama kusimama. Na hili tulizungumzia jana kwa kirefu, tukatoa mifano mingi sana hai ambao katika mujtamaa wetu yafanyika leo. Kadhalika katika ashratu saa, alama za kiyama ndogo, istifadhatul mal ay kathratuhu, mali kuwa nyingi, kukithiri mali. روى الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يكثر فيكم المال. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kiyama hakitasimama mpaka mali itakithiri kwenu nyinyi, itakuwa nyingi. Na hapa wanaoviona wengine wasema ni wakati wa al-Mahdi, atakapotokea al-Mahdi basi katika uongozi wake na Isa alayhi salatu wassalam atakaposhuka, ile mali itakithiri. Na Mahdi, mashia utawasikia wasema al-Mahdi al-Muntadhar, sababu wao waamini tayari yuko kwenye tundu la panya mahali fulani hivi anajificha pale ndani miaka na miaka, angojewa atoke. Sisi tumuita al-Mahdi, ikifika wakati wake atazaliwa kama alivyoeleza Mtume sallam. Sio eti kuna kijamaa kimejificha mahali fulani hivi kimekaa wewe changoja tu, kilimtuma Khomeini, sasa baada ya Khomeini mtu sijui mtu gani mtu gani. Kadhib. Binadamu gani wanaishi miaka yote mamia ya miaka huko? Sasa baadhi ya ahli sunna wameghurika na maneno ya mashia, wakawa pia wasema al-Mahdi al-Muntadhar. ايش المهدي؟ هو المهدي كما ذكره النبي صلى الله عليه وسلم. Mtume sallam mtaja al-Mahdi, ahadith sahih. Ikifika wakati wake Allah subhanahu wa ta'ala atajalia tazaliwa.
Na ndio atakuwa sababu ya kueneza uadilifu katika huu ulimwengu. Na wakati huo ndio wakati wa kushuka kwa Isa alayhi salatu wassalam, na mali itakithiri, itakuwa nyingi sana. Qala fayafidhu hatta yahimma rabbal mali man yaqbalu sadaqatahu, itaenea ile mali mpaka mali itamtia dhiki mwenye mali. Ile mali itamtia dhiki yule mwenye mali. Kwa nini yamtia dhiki? Ni nani atakayekubali zaka yake na sadaka yake? وحتى يعرضه فيقول الذي يعرضه عليه لا أرب لي فيه, mpaka atakuja mtu ampe mtu mali. Uweza kushangaa leo sasa hivi ukiambiwa uweza kushangaa, jamaa pewa mali wakataa. Itafikia wakati kila mtu ana uwezo na watu wako katika kheri na neema, mpaka atakuja kufuatwa mtu aambiwe hii hapa mali bwana, chukua zaka hii ama sadaka hii, akamwambia sina haja nayo, alhamdulillah nao cha kutosha. Na hapa wanaoviona wakati imma ni yule anayepewa pia atakuwa na uwezo au atakuwa na qanaa, kile ambacho Allah amemruzuku ametosheka nacho. Na jambo kama hili liliwahi kutokea wakati wa nani? Naam, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, at-tabi'i al-jalil. Kwa uadilifu aliokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baraka mali ikawa nyingi mpaka ikawa watafutwa watu wa kupewa zaka hawapatikani. Namna ilivyokuwa mali ni nyingi wakati huu na baraka ilivyokuwa imeenea. La araba li fihi, ay la hajata li fihi, sina haja nayo mali. وعند البخاري عن عوف بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعدد ستا بين يدي الساعة، hisabu mambo sita kabla ya kusimama kiyama. Wadhakara minha, katika akaziorodhesha zile alama za kiyama, kisha akataja istifadhatul mali hatta yu'ta ar-rajulu 100 dinar fayadhallu sakhitan li'annahu yastaqilluha wa yastahqiruha. Mali itaenea mpaka atapewa mtu dinari 100, dhahabu apewa dinari 100, wakasirika. Kwa nini ampewa hivyo? Na hii itafika wakati wake. Ingawa leo kuna chechecheche na alama kama hizi. Leo maskini kwa mfano waweza kumpa shilingi 50 akasirika. Kwa nini napo shilingi 50? Kwa nini aidharau aona si chochote? Maana yake nini? Anao zaidi ya hiyo, sio? Anao zaidi ya hiyo. Ama mtu yuaje aomba yeye apewe shilingi 1000, sasa ndo nini wanipa? Pesa ndogo sana hii. Na ndio pale ukamwona mtu anayetoa ukasirika, hii ndogo, basi niregeshee mwenyewe. Akamwambia sikurudishii, lakini nipe nyingine, niongezee. Si wako hao ama wako? Wako. Wako. Sema tuseme ndio hii sasa. Itafika wakati wake. Lakini leo wako watu ambao huomba, we mwenyewe yuwaomba, lakini akipewa kile anachopewa pia bado akiona ni kidogo, akidharau. Kadhalika katika ashratu saa taslimul khassa, watu kusalimiana kwa kujuana. Bimaana kama yuwakujua akusalimia, kama hakujui hakusalimii. Katika alama za kiyama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna min ashrati saa, katika alama za kiyama, idha kanat at-tahiyatu ala al-ma'rifa, itakapokuwa salamu ni kwa kujuana, watu watakuwa hawasalimiani isipokuwa wanaojuana. Bimaana akibishana na mtu ambaye hamjui, hata kama Muislamu mwenzake hampi salamu. Na hili liko sana katika nchi za Kiarabu leo. Wallahi mpaka wewe waweza kushangaa.
Waweza kwenda nchi ya Kiislamu, haswa nchi za Kiarabu, ukamsalimia usalamu alaykum, mpaka watu wakushangaa, sababu nini huyu, kila mtu amsalimia, kila anayemwona njiani amsalimia tu, kwa sababu wewe waona kuwa hao wote ndugu zetu Waislamu, wawasalimia, wao washtuka, kwa sababu imezoeleka kuwa mtu amsalimii mwenzake isipokuwa akiwa amjua. Na leo imefikia hali mpaka mtu aweza kuona kikundi cha watu wamesimama pamoja, siseme salamu alaikum, assalamu alaikum fulani, amtaje na jina. Naona wale watu wamekaa pale wote, assalamu alaikum, salamu ifikie kwa wote, sio? Lakini atatoa salamu pia atamtaja yule aliyemkusudia katika ile salamu yake. Kwa hii ni katika alama za kiyama. Tafikia wakati itakuwa watu hawasalimiani isipokuwa kwa kujuana. Yule ni fulani namjua, nitamsalimia, na kama simjui, hata kama ndugu yangu Muislamu sitomsalimia. Na hili si jambo zuri, si jambo zuri kuwa ndugu yako Muislamu kwa kuwa humjui tu humsalimii. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa an tusallima ala man arafta wa man lam ta'rifu au man la ta'rifu, umsalimie yule unayemjua na yule usiyemjua, maadamu ndugu yako Muislamu msalimie, na wala si ghali salamu. Salamu alaikum, basi kutamka tu na eti wa alaikum salam. Sasa kuna na wengine pia akiambiwa salamu alaikum na mtu ambaye hamjui pia yuashtuka, ah, huyu mbona nisalimia huyu, siyekawa na mipango yake, ataka nini kutoka kwangu, mbona nisalimia? Kwa hii ni katika alama za kiyama, na yote imebibiwa nini? Watu wamekuwa waovu wengi, wamebadilika sana, mpaka mtu jambo la salamu pia aona siwezi kulipa kila mtu. Kama kuna mtu ana maslaha na yeye ama amjua, basi yule atamsalimia. Na kama mtu ambaye wamuona tu njiani hana maslaha yoyote na yeye wala hawajuani, hata akiwa ndugu yake Muislamu amsalimie. Ni makosa. Na usawa ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam hamuingii peponi mpaka muamini, na hamui waumini wa kikweli mpaka mpendane. Je, nisiwaelekezeni katika jambo mkilifanya mtapendana Waislamu? Afshu salama bainakum, ienezeni salamu baina yenu, salimianeni. Mkisalimiana ile salamu ikaenea baina yenu ni sababu ya kuenea mahaba baina ya Waislamu. Sasa ikiwa ile chuki imezidi katika nyoyo za watu, mpaka ile salamu pia itakuwa yatolewa kwa kujuana. Fulani namjua nitamsalimia, simjui simsalimia. Na hili jambo kusema kweli, kama haya miji tunaoishi sisi leo imekuwa ni kama ada. Alhamdulillah, kwa mtu akipita mahali kuna Waislamu wamekaa, salamu alaikum, wa alaikum salam. Kuna baadhi ya miji leo ukimtolea mtu salamu yoshtuka. Sasa salimia utajua na wapi? Simjui yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo limeanza kusaulika na kufutika. Kwa usawa ni kuwa watu walieneze hili jambo, waliendeleze hili jambo la kusalimia wale wanaowajua na wasiowajua, maadamu nani ni Waislamu, wasalimie, wala upungukiwe na chochote kwa wewe kusema salamu alaikum. Na ikiwa kuna kundi la watu, kuna mmoja wamjua sahabi yako, basi anza na salamu alaikum, alaikum salam, washaitikia. Sasa ukitaka kumsalimia mwenzako, sasa msalimie baada ya kuosha wasalimia wote wale, useme vipi hali fulani, manake mwajuana. Lakini asalamu alaikum fulani bwana, yaonekana wazi ile salamu inatolewa kwa ajili ya fulani ambaye wewe wamjua, ambapo ulikuwa wasalimia wale wote walio katika sehemu kama ile. Kumsalimia unayemjua na usiyemjua. Kinyume cha hivyo umezianza kabisa alama za nini? Za kiyama. Na leo ili jambo lipo. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.